So guys, sijui kama mmeona, but apparently Kasmuel is still representing the Gen Zs. Ameenda kaambia president ati usijali boss, Gen Zs wamesema two term. Wacha nicheke juu labda mko mmenitoa kwa hiyo list. Labda mko nani wamesema two term? Na generation gani hiyo? Because guys, please aki mimi nichujeni tu kwa hiyo list. Sipendi kutolewa kwa list, but hiyo ni toeni. Na Kasmuel, kama venye Ngolo amesema umechange jina, siku hizi inaitwa Pesamueli. Surely ati Gen Z wamesema two term. That's misrepresentation and you don't talk on behalf of us. Yes, one time. Na kama mjaona bedhe huko Facebook leo nimekuwa nikitrend, X nimekuwa nikijaribu jaribu kutrend. Juu apparently I celebrated Baba's death. Yo. Si rahisi, si rahisi. Nimerealize si rahisi. Hii vita, hey Michelle, huku nifunza nafaa kupigana aje hii vita ya online.
Kama kuna mtu nyota ilikuwa imeng'aa, kama kuna mtu alikuwa na Gen Zs kwa fingertips, kama kuna jamaa karibu niseme chokehold, but you understand what I'm trying to say,
Yes. Pobs.
ilikuwa Kasmuel.
Yeah.
Kasmuel alikuwa umesema ati alikuwa anaitwa nani?
Ano, wase walianza kumuita baba sijui nini.
Baba mdogo. Kidogo kidogo tukaanza kuenda Martin Luther, si Martin Luther.
Ilikuwa Martin Luther juu ya masuti.
Martin Luther, sijui masuti nini.
Na hiyo kati yake ya nywele.
Na mimi jana niliona akifanya kitu fulani kwa social media na tuvijana, uto tuvijana tunakaa tuko njaa.
Hao wamepigwa kapigwa.
No, wanangoja kupigwa.
Yeah, hawajadishi bado.
Buda, nikwambia hii life unaweza fanya makosa tu moja hivi ikutoe timing nyingine si mchezo sana.
Yeah. 'Cause mimi nakwambia ile vile alikuwa anapiga suti, venye nywele ameseti, vile alikuwa anaingia kwanza ana command wasee. Alafu jua anapiga muziki. Hamwezi shinda mseka huyo. Lakini mahali mambo iliharibikia, I don't know hapo katikati vile kulienda, lakini okay, we all know, but mzee, ground unaweza lose anytime.
Buda, huyo jamaa amenifundisha ground si loyal.
Ground si loyal.
Ground si loyal.
Ai.
Unaweza fikiri wanaume huku nje wana dedi juu yako, kumbe watadance juu ya kaburi yako bro.
Hakuna.
You will not come in the way of us and our future. You are not greater than Ababu Namwamba, whom in the most comical way you ejected out of office. Your days are numbered. You must change, or you will face the music. Be it as it may, we will be there. Our conditions remain. You must respect the party leader. You must respect the members of the Orange Democratic Movement. And if you want to leave, like I said before, it will not be a big blow.
Angalieni mtu mwenye ati ana lecture Sifuna. Kasmuel, wewe ni mtu wa kulecture Sifuna wewe. Eh? Wewe. Eh? Wale watu wa makeup, hebu pigeni huyu mtu makeup. Uzuri ako na nywele tayari, msongeni mumpige makeup. Huyu tunaweza patiana the Russian guy for free. Eh? Wewe pia ni mtu wa kulecture Edwin Sifuna wewe Kasmuel. Ah, wewe nenda tu na Mrussia, sioni kutusaidia hapa. Eh, wewe utusaidie. Eh, wewe unajifanyanga umesoma sana my friend, eh? Shut up. Wewe ni mtu wa kulecture Sifuna. Eh? Kabu una lecture Sifuna, nenda upige gitaa una mapiano huko bana. Nenda utumbuize watu na malove song huko. Hapa tunaelekea ni kamjesh. Si watu sop sop kama wewe, sura iko soft inakaa balloon. Hata ndevu una lecture wa real men. Eh? Nenda usongwe hizo nywele upakwe makeup tukurushe kwa Mrussia huko, mwende huko Russia penye mtapelekana.
My people, Kasmuel Mokore awachane na Sifuna kabisa. Huyu kijana tulimpatia validation juzi because of the finance bill protest 2024. Kijana mdogo mwenye masuti na kizungu mingi kwa streets. That's when the Kenyans decided to validate you and you ended up betraying us and you're now mouthing on Sifuna. Shut up. Huyo mwenye amekutuma mwambie atakutumia na kukudump kama tishu. Kuna ma kingpins wa ODM, let us remind you that. Wewe umejoin politics juzi, unafaa kutulia upangwe. Likes of akina Mbadi, likes of akina James Orengo, ule wa Mombasa anaitwa nani? Joho. Those are the people who are supposed to speak about this particular ODM whole thing. Wewe unatoa wapi kibali ya kuongea? My brother, you will be used and dumped like a tissue paper at the broad daylight.
Let us remind you that this is Kenya, and hawa wa Kenya wenye walikuvalidate watakuunvalidate right away because they have the right to do it. They will do it. Uliza watu ni watu wangapi wamewekwa kwa limelight siku mbili tatu wakapotea. Ask. This is Kenya and this is how the things goes. Chunga mdomo. Aluta.
Majamaa hapo ODM kwa jamaa fulani alikuwa na fight Sifuna akifikiria Sifuna akitolewa ni atapewa. Kasmuel alikuwa na fight Sifuna toki hapo kwa SG akifikiria Sifuna akitoka ni atapewa. Sifuna ametoka hivi, wameleta madam fulani, ajue atakusema wadu fulani. Mimi nakwambia ni bulanda.
Kasmuel Makure, nilikukataza, nilikwambia wacha kuongea vibaya juu ya Sifuna na juu ya Babu Owino. Juu hao ndio vijana wametoweka hii Nairobi. We ni nani? We ni wajana Kasmuel Makure. Wacha nikwambie kitu moja. Hiyo yenye umeona, hiyo yenye umeona leo KICC kwa hiyo function ya sijui Linda Comrade ya Okesala, hiyo ni kidogo.
Kabisa. Hiyo ni kidogo na bado tunakukujia.
Hiyo ni kionjo, bado bado tutakukujia. Kasmuel, nataka kukuambia hivi. Heshimu SG wetu na heshimu gavana wetu Babu Owino.
Mwambie.
Kama huwezi heshimu hao watu wawili, na kuambia maisha yako itakuwa ngumu sana. Kasmuel, watu wakuwe na heshima.
Kabisa.
Heshimu Edwin Sifuna na heshimu Babu Owino. Hao watu wawili ukiheshimu utakuwa na maisha mazuri, lakini as long as bado unatusi Edwin Sifuna, unatusi Babu Owino, na kuambia hii Nairobi utaishi na utajua hii Nairobi ni kidogo sana.
Hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda na
Hii Nairobi sio kubwa venye unafikiria.
huyu kijana ndiye alisaliti maGen Zs kama sisi. Ametusaliti hadi saa hii. Huyu kijana kitu anaongea, ameanza kufuata wazee kabla watufanyie kazi, wazee anafuatana na wazee. Na yeye ni kijana inafaa ajue ajenda za vijana kama sisi vijana wadogo wadogo. Yeye ameanza kufuatana na wazee kama kina Oketch Salah, anafuatana na kina Oburu.
We Kasmuel. We Kasmuel, nataka unisikize na unisikize vizuri. Hata hii ODM uliingia kwa sababu ya maGen Z. After kukimbia maGen Z, kuruka maGen Z ndio ulipata chance ya kuingia ODM. Na kama sio hivyo, ni sisi ndio tulikuingiza ODM na sisi ndio tutakukimbiza.
Na sisi ndio tunakutoa.
Sisi ndio tunakutoa.
Sisi ndio tunaingiza na sisi ndio tunatoa.
Sisi ndio tutakutoa.
Saa hii tunatafuta ule jamaa mwenye ako na nguvu kukushinda, tutakutoa.
Onyo. Onyo.
Ukiendelea kutusi Babu Owino, jua masiku yako ni chache na masiku zako ni chache hapo. Tusi Babu Owino at your own risk, utusi Sakaja at your own risk. Jaribu tu utusi Sifuna at your own risk. Wenye unatusi hivyo, utajua ujui na utahama hii Nairobi.
Kaskazini ameamua atulie kabla apelekwe kusini. Kasmuel has apologized to Edwin Sifuna. And my two cents on that, kila mtu akae leni yake. Sawa? Kasmuel, Sifuna, kila mtu na pande yake. Mavurugano haya, mutavurugana tu, alafu mtu akumbuke kuomba msamaha. Okay?
We are not relenting or giving up on the cause. We are staying true to it. We're saying down with this corrupt regime. We're saying down with this regime which wants to kill young people. And we're saying we are not going to lose any more lives to a regime that is self-serving.
The youth of this country unite, nothing can go wrong. Sisi kama vijana ndio tulisema tutatimua Secretary General wa ODM. Hata itapita miezi 3, tulitimua ama hatukutimua? Tulitimua. Sasa sisi kama vijana tumepeana direction. Tumesema kwamba hatuko undecided anymore. Tumeamua kwamba 2027 nani atakuwa rais wetu? William Samoei Ruto. Sasa hiyo mtu yoyote mwenye anajaribu kucheza na sisi, mtu yeyote mwenye anajaribu kuleta any divisive narrative, huyo ni mtu mwenye hata prosper. Sisi.
Na huu kijana ndio alikuwa anasema viva viva viva, kumbafu na hii viva yako, kumbafu na hii viva yako. Wewe hapa unatuchezea akili hapa, undhani si wajinga. Kama umekula pesa hata ili unyamaze, unaongea nini? Kasmuel, unaongea nini? Yeah? Unaongea nini? Miaka hata ijapita 2. Eti Ruto tuta. Eti Ruto ndio rais 2027. Wewe na tumbo lisiloshiba, hiyo tumbo wako tutatoboa.
So tell me why I'm scrolling down my FYP, napatana na video ya Kasmuel kamejifunga vitambaa kwa kichwa kanasomea Sifuna. No, tell me why. Hebu acha nionyeshe screenshot and then we dive deeper. Ndio aka. Ndio aka. And basically Whatever he has said is whatever is written up here. And now what gives me the ick is the way he formulates his words. It's the way he addresses Sifuna. It's the way he's behaving as if he's the deputy party leader. It is the way. We nani? Unani na anaenda? Bro, tuharibie Christmas. Hebu jifiche tu huko kwenye ulikuwa umejificha. Ungoja tumalizane na 2025. Hii mwaka already imekuwa heavy as it is. Please. Anyway, we have the newest podcast in town. It goes by the name The Roundtable, the People's Mic. Be sure to follow us on TikTok, on Instagram, on X, on Facebook. Kimbia pale YouTube, search The Roundtable, the People's Mic. Ita pop up hapo, subscribe, hit that notification bell, and wait for our first episode, which is dropping on 29th December 2025. Otherwise, one time, drain that swamp, na ninawapenda sana.
Oburu Odinga has been in politics for decades, guys, for decades, and still doesn't know how the game is played. They're the same people who say politics is a dirty game, and yet you don't know how this thing goes. Of course utatumika, because you don't know how to play the game. You need to relax, chill. Politics is not, definitely not for you. I don't know who even let you operate ODM because you already killed it. And now look, you now look dumb, man. You look dumb. You just look like a confused sheep.